Niwape pole sana ndugu jamaa na marafiki na washikaji zetu wote wa Salasala kwa msiba huu mkubwa. Ama kwa hakika tumepata pigo kubwa sana, na askari mwingine katika jeshi la hip hop ametangulia mbele za haki.
Ni mwenzetu na ni kijana mwenzetu, na kila mmoja wetu anafahamu ya kwamba binadamu tuna mipango yetu, lakini Mungu ana mipango yake.
Kazi hizi zitaendelea kuwa mali ya mrithi kwa miaka 50 ijayo, ndiyo sheria inasema hivyo.
Niwaombe wasanii wote wa kada zote, dumisheni umoja.
Kitu ambacho tunaweza kukakifanya kwa ajili ya ndugu yetu ni kuendelea kumwombea ili aweze kupumzika kwa amani, lakini pia itakuwa ni jambo kubwa zaidi kama tutaweza kufanya utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha ndugu yetu anaenda kupumzika kwa heshima aliyokuwa anastahili, lakini pia kwa amani na upendo.
Ningetamani kuona maisha yenu yakiwa ni maisha mazuri zaidi kuliko misiba yenu. Ningetamani kuona mnaishi vizuri na mnafanya mambo yenu kwa namna mnavyotaka, kwa sababu ya heshima mlionayo na jina mnalolijenga, kuliko kuja kuheshimika siku ya kulala, ambapo kimsingi haiwezi kuwa na value yoyote ile ndani ya maisha yenu ya kila siku ya uhai. Leo tunamzika ndugu yetu, hatuwezi kujua kesho ni nani, lakini mkidumisha umoja na upendo na mkafahamu kipaji ni zawadi kutoka kwa Mungu, hakuna awezaye kukunyang'anya. Manake hamtachukiana, hamtasigana, na matokeo yake mtadumisha umoja, na mwisho wa siku mtakuwa na mafanikio makubwa katika kazi zenu.